Matukio ya dhuluma, utekaji na mauaji yanakoma na kuhakikisha nchi hii inapata uhuru wa kweli na mabadiliko ya kweli, kwa sababu ndicho ambacho ulikipigania. Ulilipa gharama ya kupigania mabadiliko kama ambavyo wengine wanaendelea kulipa na kama ambavyo wengine tutaendelea kulipa gharama ya kupigania mabadiliko ya nchi hii. Tusiogope kulipa gharama. Kama ambavyo leo tunamkumbuka marehemu Shelembe, kuna kazi alifanya kubwa ya kupigania mabadiliko ya nchi hii, na tutoe wito tu kwa viongozi ili kutengeneza kumbukumbu iliyo sahihi, tufikirie namna ya kuandika kitabu cha kuelezea historia ya marehemu Shelembe. Hiyo kumbukumbu isomwe na vizazi vinavyokuja. Kwa poleni sana, msijisikie wapweke familia. Mimi kwa mara ya kwanza ndio tumekutana. Hii ni familia kubwa ya Chadema ambayo marehemu Shelembe ameiacha, ambayo ukiacha watoto wake wa kuzaa, ukija hapa Shinyanga mjini 90% ya vijana wa Chadema ni yeye amewazaa kwenye siasa. Kwa ameondoka, kina amezaa vijana wengi sana ambao wanashiriki kwenye siasa. Mjivunie kama ambavyo sisi tunajivunia vile vile kwa kazi kubwa aliyoifanya. Lakini wanachadema wote, itakuwa ni kazi bure kuja kuadhimisha siku ya mashujaa kwa marehemu Shelembe kama hatuchukui hatua za ushujaa kama ambavyo marehemu Shelembe alifanya nini? Alifanya. Tujenge chama, tupiganie haki. Naamini hata yeye huko aliko, hata siku akiamka akikuta Chadema yenye nguvu iliyo imara, ndio itakuwa furaha yake. Asikute Chadema ambayo imesambaratika, pamoja na nguvu kubwa ambayo inatumia kujaribu kutusambaratisha, lakini sisi tuwe imara, tuwe wamoja, tuishi kama familia, tujenge chama, tuwafikie wananchi, tuhakikishe chama chetu kinakuwa salama. Peoples. Kwa hiyo ni siku muhimu kubwa na kwa chama chetu na kwa mkoa wa Shinyanga na wilaya ya Shinyanga kwa jumla. Tuienzi kwa vitendo, tupiganie kile ambacho alikipigania marehemu Shelembe. Walimuibia ubunge mchana kweupe kabisa, mchana kweupe, na ukweli kwamba wengine ambao walishiriki kumuibia ubunge leo hii wanalipa gharama ya kuiba ubunge wa marehemu Shelembe. Mmeona hata kwenye kura za maoni za CCM hamna walichokipata. Hii ni dhambi ambayo watu watailipa. Watu watailipa. Wamemuibia ubunge asubuhi mchana kabisa. Jimbo la Shinyanga na mkoa wa Shinyanga uliamka na ulikuwa tayari kwa ajili ya mabadiliko. Peoples. Kwa hiyo nitoe wito kwenu viongozi, na tutamsikia mama na watoto. Kikweli mjisikie faraja. Mimi tukawa tufahamiani, lakini nadhani tutaweza kufahamiana, na nitoe wito tu kwa wanachadema kama ambavyo Chadema familia ambayo tunataka kutengeneza sasa hivi. Lengo ni kwamba tuwe na jukwaa la kukutana nje ya siasa, sio vikao vya chama, kujadiliana namna ya kusaidiana wakati wa shida. Kwa sababu mimi kuna mzee wangu mmoja anamsema, anasema wakati wa raha wewe kula raha na watoto wako na familia yako, lakini wakati wa shida ukisikia mwenzako ana shida, ndio wakati wa kufanya nini? Wa kukimbiliana. Kwa lazima tutengeneze utamaduni wa kusaidiana, wa kukimbiliana. Kila mwanachadema muone mwanachadema mwenzake ni sehemu ya familia. Na ukweli ni kwamba mahusiano na nguvu tuliokuwa nao ndani ya chama hiki ni makubwa kuliko hata familia za tumbo moja. Ya, namna ambayo tumetengeneza. Kwa hiyo nitoe wito tu tuwe tunatembeleana hata hii angalau hata kwa mwaka mara mbili mara tatu, tunawajulia hali mnaoishi kata Ndala, tunakumbushana jamani, leo tupite tu pale, tuache hata chochote, tuache hata ndizi tu kwa watoto wale waliopo pale, watoto wanasoma, tuache hata daftari tu. Tusisubiri tu mpaka tarehe 7 ndio tuanze kufanya nini? Kukumbuka. Kwa hiyo tutumie hiyo fursa kuwakumbuka watu walifanya kazi kubwa sana.